Wastahili Mwana-Kondoo, wastahili Mwana-Kondoo aliyechinjwa. Pokea uweza, uweza, uweza na utajiri, hekima na nguvu na heshima. Pokea uweza, uweza, uweza na utajiri, hekima na nguvu na heshima. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, milele na hata milele. Wastahili Mwana-Kondoo, wastahili Mwana-Kondoo aliyechinjwa. Pokea uweza, uweza, uweza na utajiri, hekima na nguvu na heshima. Pokea uweza, uweza, uweza na utajiri, hekima na nguvu na heshima. Sasa na siku zote milele, milele na hata milele.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wa Kristo waamini, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Leo ni siku kuu kubwa sana tunapoadhimisha Yesu Kristo Mfalme. Huyu Yesu alikuja kutoka mbinguni akaja huku kwetu hapa duniani ili kila kiumbe kiweze kiri kwamba huyu mwana wa Mungu hakika ndiye mfalme. Ndio maana sisi sote tunakusanyika hapa ili tuweze kutangaza rasmi kuwa huyu mfalme milki yake ni ya milele, na sisi tunaamini kwamba ni mfalme wetu. Nataka sasa niwatakie sikukuu njema waamini wote, hasa kwaya hii inaye iliyemchagua huyu Yesu Kristo mfalme awe somo wake, na kwaya hii ngeni ya Anna Maria kutoka nchi jirani Burundi, mapadre wote, makatekista na waamini wote, tumkiri Kristo huyu mfalme. Sikukuu njema ninyi nyote.
Asante.
Hii ibada takatifu, tuongezee imani tuweze kusali kwa moyo mkunjufu. Kwa hiyo sasa tukiri dhambi zetu ili tuweze kuadhimisha ibada hii takatifu tukiwa na mioyo safi.